إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu zangu waumini, baada ya kujihusia mwenyewe na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nanyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo ni hotuba kama zilivyo hotuba nyingi duniani leo zinamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mazazi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina ya wanaoona yafaa na wanaoona hayafai, lakini wote wanamzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu inatuambia, ndugu zangu, pamoja nami wekeni akilini mambo yanayotakiwa kutolewa ushahidi usiku uliokuwa na giza, jangwa lililokuwa tupu, umma uliokuwa umezama katika ujinga na kiza, umma uliokuwa ukiwaua mabinti zake na kuwaacha hai vijana wa kiume, umma uliokuwa ukipigana vita na kuuana wao kwa wao kwa ajili ya hatua moja tu ya ardhi, na hayo yaliendelea kizazi baada ya kizazi, hata giza lilipotawala, milango ilipofungwa, ndipo Mwenyezi Mungu alipotaka sasa katika mji wa Maka kumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye ni rehema kwa walimwengu na nuru ambayo kwayo Mwenyezi Mungu anawaongoza watakao katika waja wake kuwatoa katika visa vya ushirikina na ujinga, kuwapeleka katika nuru ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani. Mtume huyo si mwingine bali dhalikum huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo mliyetajiwa si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini khutba inaonyesha mshangao ikisema, wama a'dhama, na ukubwa mno ulije, an natadhakkara fi Rabiul Awwal, katika mwezi huu wa mfungo sita sisi ummati Muhammad kukumbuka neema Allah, neema kubwa ya Mwenyezi Mungu aliyoneemesha ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu kwa kumtuma mtume wake Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwamba alizaliwa katika umma huu, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala ametuambia ndani ya Qur'an, wa a'udhu billahi minash shaitani rajim, akisema, anamwambia mtume, ya ayuha nabi, ewe mtume, inna arsalnaka, hakika tumekutuma wewe, shahidan, uwe mwenye kushuhudia pepo, waambia watu kuna habari njema ya pepo, wa mubashira, na mwenye kuonya moto, lakini wanadhira, na kuwaonya watu hatari inayowangojea mbele, wadaiyan ila Allah, na mwenye kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wa sirajan munira, na uwe wewe ni taa yenye kutoa nuru. Sirajan munira, mtume ametajwa hapa ni taa yenye kutoa nuru. Hebu tuende pamoja fi hadhihi kalima, katika neno hili siraj, taa, taa ambayo iliangaza katika usiku, la qamara fihi wala najm, usiku ambao haukuwa na mwezi wala nyota. Sirajun wahid, lilikuwa ni taa moja tu, yakfi liyahtadi bihi taihatun fi dhulma, ambayo linatosha kumuongoza mtu katika kiza. Sasa tujiulize, fakaifa binuri nubuwa, itakuwa vipi hali ilipokuwa taa hiyo ni taa ya nuru ya utume, alladhi, taa ambayo adaa linnasi tariqahum, iliyowaangazia watu njia yao ya kuwapeleka ila rabbihim, kwa Mola wao mlezi. Na taa hiyo si nyingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo Mola mtukufu anatuambia baada billahi minash shaitani rajim, laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika kwa yakini amewatendea ihsani Mwenyezi Mungu waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alipomtuma alipompeleka kwao mtume anayetokana na wao wenyewe, yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake, wayuzakihim, na kuwapa maneno yanayowatakasa yanayowafanya wawe watakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama si hivyo haitoshi, wayuallimuhum alkitaba wal hikma, na akiwafundisha kitabu Qur'ani na maneno yenye hekima ambayo ni sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin, hali ya kuwa walikuwa kabla ya hapo katika upotovu uliobayana. Ibadallah, laqad kana mauliduhu sallallahu alayhi wasallam, kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa ni fi amil fil, katika mwaka wa tatu, mwaka wa 571, mwaka ambao Mwenyezi Mungu alidhihirisha juu ya binadamu uwezo wake na akailinda nyumba yake tukufu ya Al-Kaaba kutokana na majeshi ambayo ilitaka kuvunja Al-Kaaba. Anatukumbusha Mwenyezi Mungu, ba'da billahi minash shaitani rajim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, huoni namna alivyofanya Mola wako kwa majeshi ya tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakujalia vitimbi vyao vya kutaka kuvunja nyumba yake kuwa si vyenye kufanikiwa? Kisha baada ya hapo akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye mafundisho yake yalikuwa yad'u ila tauhid, alikuwa akiwaita watu katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ila tauhid rabbi hadha albayt, kwenye kumpwekesha Mola mlezi wa nyumba hiyo tukufu ya Al-Kaaba, na akizisafisha nyoyo kutokana na ushirikina, na akisimamisha mizani ya uadilifu na huruma. Utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwa ni risala qaswa, ni mtume wa mabavu au intiqam au wa maangamizi, kuangamiza watu, bal kanat risalatu rahma wa hidayah, ulikuwa ni utume uliojaa huruma, utume wa uongofu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Muhammad, hatukukutuma isipokuwa tumekutuma uwe rehema kwa ulimwengu. Wataamalu ibadallah, tieni maanani, tieni akilini enyi waja wa Mwenyezi Mungu, namna bishara ya utume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyotangulia katika dua aliyoiomba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam pale aliposema, Rabbana, ewe Mola mlezi, wab'ath fihim rasula, wapelekee mtume minhum, anayetokana na wao, yatlu alaihim ayatika, awasomee aya zako, wayuallimuhum alkitaba, na awafundishe kitabu, wal hikma, na maneno yenye hekima, wayuzakihim, na awafanye wawe ni watu watakasifu. Maana yake tutakuwa ni watu tuliotakasika muda wa kwamba tunashikamana na maneno ya Mungu, muda wa kwamba tunashikamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutakuwa ni watu dhalili kuliko dhalili muda wa kwamba kitabu cha Mungu tutakiweka nyuma ya migongo yetu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama haitoshi, twamuona Nabii Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, yubashiru qaumahu, mara moja akikaa na watu wake anawabashiria, anawapa habari ya mambo yajayo mbele huko, anawaambia huko mbele kuna kuja mtume, mubashiran birasuli, akiwabashiria habari ya mtume yati min ba'di, kwamba kuna mtume atakuja baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake aitwa Ahmad. Moja katika majina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ahmad, mwingi wa kusifiwa. Ibadallah, wa min a'zami ma yudhakkiruna bi ni'mati maulidihi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa jambo kubwa mno ambalo latukumbusha mimi na wewe neema ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale yaliyothibiti katika Sahihi Muslim pale alipoulizwa Bwana Mtume hina suila an siyami yaumi lithnain, pale alipoulizwa Mtume kuhusu kufunga siku ya Jumatatu, faqala, akasema dhalika yaumun wulidtu fihi, hiyo ni siku niliyozaliwa ndani yake. Fahadha nabiyu karim, hivyo twamuona huyu mtume mtukufu ambaye kana yaarifu ni'mata Allahi alayhi, aliyekuwa anajua neema ya Mungu iliyo juu yake, wayashkuru llaha alaiha, na akimshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hiyo. Lakini kama haitoshi, wayabudu rabbahu shukran lahu, na akimwabudu Mola wake kuonyesha shukurani kwa Mungu, kwa Mola wake huyo. Ukubwa ulije wa neema kubwa hii kwamba Mwenyezi Mungu katutumia sisi mtume anayetokana na sisi wenyewe binadamu, akitusomea aya zake, akitutakasa na akitufundisha kitabu na maneno yenye hekima. Lakini si haitoshi tu, wayukhrijuna min adh-dhulumati ila an-nur, na akitutoa kutoka katika kiza cha ujinga na ukafiri kutupeleka kwenye nuru ya imani na maarifa. Ibadallah, walam takun rahmatuhu sallallahu alayhi wasallam, hiyo rehma ya mtume sallallahu alayhi wasallam haikuwa ishara yuqal, ni simulizi tu zinazosemwa, bal kanat hayatan tuash, bali yalikuwa ni maisha yanayoishiwa maisha hayo. Njoni pamoja nami tutazame katika siku ya Fathu Makka nini kilitokea, ili tuone rehma ya Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kumleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanadamu. Siku hiyo Bwana Mtume anaingia Maka muntasira, akiwa yeye ni mwenye kunusurika, baada ya kwamba watu wake waliomtoa humu Makureshi wakamuudhi, wakampiga vita, waliwaua baadhi ya sahabi zake, wakamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali baadhi ya masahaba walitendewa aina mbalimbali za maudhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo kwa kweli ilikuwa ni siku kwake ya nusra, alikuwa anaweza kutesa, kuadhibu, kulipiza kisasi na kulipa hesabu ya matendo maovu yote ambayo watu wa Maka walimfanyia, lakini haikuwa hivyo, bali allama dunya, aliufundisha ulimwengu siku hiyo, anna alquwwata alhaqiqiyya, kwamba nguvu ya uhakika laisat fi an taqdiru ala nas, haipatikani katika wewe kuwa una uwezo wa kuwafanyia watu lolote wanalotaka kwa sababu una madaraka, una mamlaka, una nguvu. Nguvu haipatikani. Wa innama fi an tamlika nafsak, nguvu ya uhakika inapatikana katika wewe kuitawala nafsi yako. Hina taqdiru alaihim, pale una uwezo juu yao kuwaadhibu watu, lakini ukazuia hasira zako. Sema hiyo ndio nguvu ya uhakika.
Na ndicho alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahima biswaghir, alikuwa ni mwenye huruma kwa watoto wadogo, alikuwa na huruma kwa watoto wadogo, alikuwa ni mpole kwa watu wanyonge, alikuwa ni mwenye kuwatendea wema mafukara, na aliishi karibu na watu. Ibadallah, hebu tutazame wewe na mimi mafundisho baadhi tu ya Mtume kutokana na tabia zake yanayoweza kutikisa nyoyo zetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salam yanayosema, Rabbi, Mola wangu mlezi, innahunna adlalna kathira minan nas, hakika ibada hii ya masanamu hii imewapoteza watu wengi. Faman tabi'ani fa innahu minni, basi yule atakayeacha ibada ya masanamu, atakayeacha shirki na akanifuata mimi, basi huyo ni katika wafuasi wangu. Akakumbuka maneno ya Nabii Isa yanayosema, in tuadhibuhum fa innahum ibadu, e Mola, kama utawaadhibu hawa Waisraeli hawa, mamlaka ni yako, kwani wao ni watumwa wako, wao ni waja wako. Lakini yeye alichofanya, alinyanyua mikono baada ya kuudhiwa na watu wake, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ummati ummati, ewe Mola wangu na uombee umati wangu, na uombee umati wangu. Wabaka sallallahu alaihi wasallam, akafika kulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika Jibril alayhi salatu wassalam, idhhab ila Muhammadin, Jibril nenda kwa Muhammadi, fasalahu, muulize ma yubkihi, nini kinachomliza, faakhbirhu, mueleze, taka habari kutoka kwake, nini analia. Faqala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akasema, ya Jibril idhhab ila Muhammad faqul, kama ni hilo linauliza, rudi kwa Muhammad kamwambie, inna sanurdika fi ummatik, hakika tutakuridhisha Muhammad katika umma wako, wala nasuka, wala hatutakutendea jambo litakalokuhuzunisha, jambo hatutakuonyesha baya kutoka katika umati wako. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hiyo ni hadithi ya Muslim. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi hamala hamma ummati, aliyebeba mazito ya umma wake, lakini wadaa laha, kawaombea dua ya kheri, waraqa qalbuhu alaiha, na moyo wake ukawahurumia umma wake, pamoja na kwamba walimpiga wakamwondoa baadhi ya meno yake, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaombea dua ya maangamizo. Ikiwa ni hivyo basi, fakaifa yanbaghi an yakuna hubbuna la, ni vipi yatakikana mapenzi yetu wewe na mimi tunatakiwa kuyaonyesha yanavyotakiwa kuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi muttafaqun alayhi anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu, hawezi kuwa ni muaminio aliyokamilika imani, ahadukum, mmoja wenu, hatta akuna, mpaka mimi nitapokuwa ahabba, ni mwenye kupendeka mno, ilaihi, kwake, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake, wa waladi, na kuliko anavyompenda mtoto wake, wannas ajma'in, na kuliko anavyowapenda watu wote. Kwamba pasiwepo kuna kiumbe chochote wewe unakipenda zaidi kuliko unavyompenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema ukifanya hivyo basi wewe utakuwa ni mu'min uliyekamilika katika imani. Lakini almahabba, lakini mapenzi ndugu zangu, laisat kalimat, si maneno tu tukali yanayotakiwa kusema fil majalis, katika vikao. Ukiulizwa mimi nampenda Mtume, mimi nampenda Mtume, ikipigwa kaswida unaruka kama anavyoruka Masai, ndio mapenzi ya Mtume. Si hivyo. Ukatazi kufurahi, ukatazi kufurahi, lakini basi sio hivyo, sio kwamba hayo ndio mapenzi ya Mtume tu, la hasha. Lakini vile vile laisa alhubbu, hayakuwa mapenzi ya kumpenda Mtume an nukthira salata alayhi, kwamba sisi tukithirishe tu kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam bialsina, kwa ndimi zetu, Bialsinatina, kwa ndimi zetu, lakini thumma nadhlimu nnas biaidina, lakini kisha tunawadhulumu watu kwa mikono yetu. Huyu tumemwibia, huyu tumempiga, huyu tumemvunjia mlango wake. La, sema hayo sio mapenzi ya Mtume. Ulimi unatamka mapenzi ya Mtume, lakini mikono yako inawadhulumu watu. Hayo sio mapenzi ya Mtume hayo. Lakini laisa alhubbu, hayakuwa mapenzi ya Mtume an natahaddatha an rahmatihi, sisi kukaa tunazungumza Mtume alikuwa mpole, Mtume alikuwa mwenye huruma, lakini thumma naqsu ala ahlina, kisha sisi tunakuwa ni watu wenye mioyo migumu, mioyo isiyokuwa na sikitiko, mioyo isiyomhurumia yoyote. Wake zetu kila siku tunawapatisha tabu, watoto wetu, majirani zetu, marafiki zetu, binadamu wenzetu, hata wanyama pia vile vile hawasalimiki na shari ya mikono yetu. Sema la, hayo sio mapenzi. Mbona huruma yako haionekani? Wewe huonyeshi huruma. Mtume alikuwa mwenye huruma, na wewe tukuone una huruma kama huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuone huruma yako ananufaika nayo mkeo, huruma yako wananufaika nayo watoto wako, huruma yako wananufaika nayo wanadamu wenzako. Basi wewe ndio unamfuata Mtume, wewe ndio unamfuata Mtume, wewe ndio unampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mapenzi, ndugu zangu Waislamu, hayakuwa ni anamdahahu, kwamba tunakaa tunamsifu Mtume tu. Hatukatazwi kumsifu. Waislamu hatujakatazwa kumsifu Mtume, tunachokatazwa ni kupindukia kumsifu Mtume. Tena kwa hadithi kama alivyosema mwenye Mtume, la tutruni, msipindukie kunisifu, kama atrati nasara, kama walivyopindukia kumsifu manaswara Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam. Walipindukia vipi? Waliona haitoshi kuishia kwamba ni binadamu, haitoshi kuishia kwamba ni mtume wa Mungu, wao walifika kusema ni Mungu au mtoto wa Mungu. Sasa Mtume anatukataza, anasema munisifu, lakini msifikie hapo kama manaswara walivyosema, isije siku moja ninyi mkasema mimi ni Mungu, msije siku moja mkasema na mie ni mtoto wa Mungu. La. Na ndio maana mpaka leo hakuna kiongozi yote au msomi wa dini ya Kiislamu alifikia hadi hiyo kusema Muhammad ni Mungu au Muhammad ni mtoto wa Mungu, kwa sababu hadithi hii inatukataza. Ama kwa munasaba wa kumsifu Mtume, la basi, sifu, sifu, lakini uishie annahu bashar, kwamba yeye ni kiumbe, ni binadamu kama wewe, uishie hapo tu. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi ya kweli ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahudhurie, aonekane katika tabia zetu. Nabii Muhammad aonekane ndani ya majumba yetu. Kama ni wafanyabiashara, Nabii Muhammad aonekane katika biashara zetu na katika miamala yetu mingineyo. Kwa hiyo mfanyabiashara, basi fanya biashara kwa mujibu wa maelekezo ya Nabii Muhammad. Ukiwa mkulima, lima kwa maelekezo ya Nabii Muhammad. Ukiwa wewe ni mwajiriwa, basi fuata mafundisho ya Nabii Muhammad. Ukiwa wewe ni mwajiri mwenyewe, fuata mafundisho ya Nabii Muhammad kuhusu wafanyakazi wako walio chini yake. Tumekasema atul ajira haqqahu, mwajiriwa mpe haki yake. Waallimuhu biajrihi kabla an yajifa arahu, mpe ujira wake kabla jasho halijakauka. Waallimuhu, na mjulishe biajrihi, malipo yake ni kiasi gani atapata, ili afanye kazi huku ameridhika, wa huwa fi amali, akiwa katika kazi yake. Kama wewe ni mwajiri, basi fuata maelekezo ya Mtume, basi wewe hayo ni mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unajitia unampenda Mtume, wafanyakazi wako kila siku unawarusha mishahara yao, posho zao, madada wa kazi, makaka wa kazi humu ndani unawachukulia kama watumwa na sio binadamu. Wewe na mke wako na watoto mle chakula kilichobaki, michuzi michuzi ile, basi ndio unawaita wewe chukua na wewe ukale, kama vile unampa mbuzi au unampa mnyama. Sio mapenzi ya kumpenda Mtume, sio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya Mtume yako mbali na wewe madai yako ya kumpenda Mtume yako mbali. Kwa hivyo ikiwa kweli tunampenda Mtume, Haka swali litakuja, fa aina Muhammadu fi buyutina, Muhammad yuko wapi ndani ya majumba yetu? Je, anaishi ndani ya majumba yetu? Suna za Mtume ziko wapi fi akhlaqina, katika tabia zetu? Huruma ya Mtume iko wapi fi muamalatina, katika miamala yetu, namna tunavyoamiliana na binadamu na viumbe wenzetu? Mtume iko wapi? Mtume alikuwa ni mkweli, ukweli wa Mtume uko wapi fi tijaratina, katika biashara zetu? Msamaha wake Mtume, Mtume alikuwa msamehevu. Je, msamaha wa Mtume uko wapi pale tunapokasirika? Tukikasirika, je, tunakumbuka msamaha wa Mtume kwamba Mtume wetu alikuwa msamehevu na sisi tukawasamehe wanaotukosea? Haya ndio mapenzi ya kweli ya Mtume hayo. Islam, haya ndio mapenzi ya kweli ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maswali yenye waja wa Mwenyezi Mungu ambayo yanayopima mapenzi yetu ya hakika na si maneno tu tunayoweza kuyasema thumma tunsa, kisha yakasahaulika. Si hivyo ndugu zangu Waislamu. Na dalili ya kweli mno juu ya mapenzi yetu kwa mtume huyu mtukufu ni kufuata mwenendo wake, ni kufuata suna zake, kufuata nyenendo zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uongofu wake. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna nyingi katika mtume Mwenyezi Mungu kigezo chema. Lakini nani atamwiga mtume? Liman kana yarju Allah, kwa yule anayemtarajia Mwenyezi Mungu wal yawmal akhir, na anataraji kwamba kuna siku ya mwisho atakufa, ataondoka katika maisha ya sasa ya duniani, atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, atakwenda kulipwa. Huyu ndio atafuata mtume, kwa sababu anataraji kwa katika kumfuata mtume atapata salama ya siku hiyo. Hivyo mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam si kama mashairi tu au hisia ambazo zinakaa katika mioyo tu, la, bali ni mfumo wa maisha unaotakiwa kuonekana katika ukweli wetu, uaminifu wetu, huruma yetu na uadilifu wetu ndani ya majumba yetu, mikusanyiko yetu na katika miamala yetu, namna tunavyoamiliana na watu. Hivyo jaalieni kule kukumbuka mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukumbuka sera za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni fursa litashdidi swila bihi sallallahu alaihi wasallam, ni fursa ya kukarabati mafungamano yetu sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la bilkalami faqat, si kwa maneno matupu tu, bal bilfil, bali kwa vitendo. Vitendo vyetu vionyeshe kwamba tukisema tunampenda Mtume, kweli sisi tunampenda Mtume. Tukizungumza anaonekana Mtume katika maneno yetu. Tukioa tunaoa kama alivyofundisha Mtume. Tukizaa tunazaa kwa utaratibu tulioelekezwa na Mtume. Watoto wetu tukiwalea tunawalea kama alivyotuelekeza Mtume kulea watoto wetu. Sema hayo ndio mapenzi ya kweli. Ni mara ngapi ndoa zetu tunazifunga Kiislamu, lakini maisha ya ndani ya ndoa ni kikafiri. Hamna dalili hata za Waislamu, ni maisha ya kipagani. Unashindwa leo, unashindwa kutofautisha maisha ya mume na mke Waislamu na maisha ya mume na mke wasiokuwa Waislamu. Katika maisha ya mume na mke Waislamu haonekani Mtume, mafundisho yake hayaonekani, lakini ukiwauliza wanakuambia tunampenda Mtume, tunampenda Mtume. Hayo si mapenzi, huko ni kumhadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko ni kumhadaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli tukithirishe kumtakia Mtume rehma na amani akitajwa, na amesema Mtume, maswala alayya wahida, mwenye kunitakia rehma mara moja, sallallahu biha ashra, naye Mwenyezi Mungu atamwandikia rehma 10 kwa hiyo rehma yake moja. Tujalie mapenzi ya Mtume kuwa ni nibras. Mapenzi ya Mtume yawe kwetu ni kama dira ambayo yahdina, inayotuongoza Fi zamanin, katika hasa katika zama hizi ambazo kathurat fihi fitan, fitina zimekuwa nyingi katika kipindi hiki, watahat fihi alqulub, katika zama hizi nyoyo zinatahayari, hazijui zifanye nini. Tuweje sasa? Idha ghadhibt, pale ukighadhibika, ukikasirika, fatadhakkar hilma, kumbuka upole wa Mtume. Mke wako amekukera, mtoto wako, rafiki yako, jirani yako, mfanyakazi mwenzako, bosi wako, pale umeshikwa na hasira, kumbuka upole wa Mtume. Alikuwa mpole wakati akikasirika. Wa idha qadart, pale una uwezo, afya unayo, kwamba huyu mimi nikimpiga kichwa huyu atameza na meno yake. Kufikia hapo, fatadhakkar afwahu, kumbuka msamaha wa Mtume. Mtume alikuwa msamehevu kwa wanaomkera. Wa idha bi'ta washtarait, utakapokuwa wewe ni muuzaji wa bidhaa au mnunuzi, fatadhakkar amanatahu, kumbuka uaminifu wa Mtume. Mtume alikuwa mwaminifu katika kuuza, katika kununua, ametufundisha hivyo. Wa idha jalasta ma ahlik, na utakapokaa pamoja na familia yako, mkeo, watoto wako, babako, mamako, ndugu yako, jamaa zako, utapokaa nao, fatadhakkar rahmatahu, kumbuka rehma, huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mwenye huruma. Mtume alikuwa hata anasaidia wake zake baadhi ya kazi. Mtume alikuwa anasaidia wakeze kazi. Wewe umemsaidia mke wako mara ya mwisho kazi za nyumbani? Ulikuta kazi kwake zimerundikana, kwa wewe umsaidie mkeo lini? Umsaidie kuosha vyombo mkeo lini? Mara ya mwisho ilikuwa mwaka gani? Lini ulikuta uchafu hapo ukachukua fagio ukafagia mwenyewe? Na hata alipotaka kunyang'anya fagio, mume wangu, hapana bwana, watu wakija wakikuta mume wangu itakuwa tena sijui mimi mwanamke wa vipi? Hapana, mke wangu tulia, tusaidie. Umefanya hivyo lini? Lini? Wakati mwingine ni jana tu ametoka kujifungua mke wako, unarudi huko unauliza ugali bado? Na pale alipokuambia bado ukawa mkali. Ametoka kujifungua jana tu. Jana tu umemtoa hospitali kujifungua. Leo unataka kusongea ugali. Nguvu anapata wapi? Mbona huonyeshi huruma ya Mtume katika maisha yako na mkeo? Haya ndio mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hizi scenario zetu hizi tunaishi, tunampenda Mtume, tunatengeneza scenario tu, maigizo. Tunaiga, tunampenda Mtume. Mapenzi gani hayo? Mapenzi gani? Lakini ukimwona mtu mnyonge, ima ni mnyonge wa afya, mnyonge kwamba ni dhaifu, maskini, fukara, fatadhakkar rahmatahu biduafa, kumbuka huruma yake Mtume kwa watu wanyonge sampuli namna hiyo. Mtume alikuwaje? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa wanyonge, mayatima na kadhalika. Je, wewe ni mara ya mwisho kumsaidia yatima wa jirani yako au hata wa ndugu yako tu ilikuwa mwaka gani? Lakini idha daaka alharam, mambo ya haramu yatakapokulingania, yatakapokuita uyaendee mambo ya haramu, fatadhakkar muraqabatahu lillah, kumbuka namna mtume wako alivyokuwa anamchunga Mungu na akakufundisha wabudillaha, muabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, basi jua fa innahu yaraka, yeye anakuona. Mtume alifikia hapo kumchunga Mungu. Je, na wewe unamchunga Mungu hivyo? Au kwa sababu sisi makabwela wenzako hawakuoni, basi unadhani na Mungu hakuoni? Sasa ukitaka kufanya jambo la haramu, unataka kufanya uzinifu, unataka kunywa pombe, kumbuka Mungu ananiona. Umeitwa na jimama moja hivi mashallah, kumbuka Mungu ananiona. Hayo ndio mapenzi ya mtume, hayo ndio mapenzi ya mtume ya uhakika hayo. Wa idha dhaqat bika dunya, na ulimwengu huu, dunia nzima ikiwa finyu kwako, misukosuko, maradhi ni kwako, ndani ya familia yako shida ni kwako, dhiki ya maisha ni kwako, usihangaike. Fatadhakar sabrahu sallallahu alayhi wasallam, kumbuka uvumilivu, subira aliyokuwa nayo mtume, akakufundisha inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu ni pamoja na wenye kusubiri. Usihangaike, subiri. Katika kuhangaika utakuja kuingia katika misingi mibovu, utaanza kuvaa transformer na wewe kwenye hii funga hapa, hii siweka hivi, hii ndio inamaliza shida, hii ndio umasikini mbali mbali, ukivaa yeye mwenyewe logo. Huyo anakuambia kwa yeye mwenyewe logo, yeye hapendi utajiri. Lakini wewe namna ulivyokosa imani ya kweli, ulivyokosa mapenzi ya kweli kwa mtume wako, unaingizwa mkenge tu. Unakuwa na mwenzetu umekuwa umevimba vimba huku nini mara. Na ndio unaona hii irizi inapumua, kumbe chura. Mtihani huo, mtihani huo. Ndugu zangu, haya ndio maisha tunatakiwa kuwa nayo. Huyu mtume ndio amezaliwa, kwa kauli ya wengi miongoni mwa wanazuoni, amezaliwa katika mwezi kama huu wa mfungo sita. Katika mwezi kama huu wa mfungo sita ndio amezaliwa mtume. Sasa tunapoadhimisha mazazi yake, ukitutazama tu kwa jicho la haraka haraka utatuona ni wapuuzi tu, lakini sisi hatuko hivyo unavyotudhania. Haya ndio tunayoyakumbuka, ndio yanatufanya tukumbuke haya tunapomwadhimisha mtume haya. Lakini tukimwadhimisha mtume bila kwenda sambamba na haya, kutakuwa kuadhimisha kwetu hakuna maana yoyote, hakuna maana yoyote. Unamwadhimishaje mtume? Una tabia mbaya, katili, ulimi wako mchafu, umejaa lugha chafu, maneno yenye ukakasi kwa binadamu wenzako, huna majibu mazuri, huna maongezi mazuri kwa binadamu wenzako, alafu unasema mimi Muislamu namfuata mtume. Mtume yupi? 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 Ukikopa hulipi, alafu unasema unamfuata mtume. Yupi? Mtume hakuwa dhalimu, hakudhulumu mtume, wewe ndio unadhulumu. Wangapi wanakudai na huna mpango wa kuwalipa, wala fikra hiyo haijaja kichwani mwako kwamba utawalipa, lakini unasema unamfuata mtume. Yupi? Mtume gani? Unampenda mtume yupi? Unamfuata mtume ambaye humfuati? Mapenzi gani hayo? Lakini mbona mke wako unayempenda unamfuata? Wakati mwingine anakuzuia hata kusali, na hasa kama kipindi hiki, na unamfuata. Na kusali unasema sasa mume wangu ni baridi bwana, mume wangu si utasali baadaye, mwenzako unasikia baridi hivyo, unaogopa kumuudhi. Basi ni kweli mama Mwajuma, nitasali hata baadaye jua likitoka, kwa sababu unampenda. Unayempenda utaonyesha mapenzi yako kwake. Fuata. Mbona huyo unayempenda hapo ndani unaonyesha mapenzi yako kwa kumfuata? Unashindwaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unashindwaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, kwa hivyo kipindi kama hiki tunapozizungumza sera za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachofanya hapa ni tajdidul iman, kuzikarabati upya imani zetu. Tunatumia kipindi hiki kuzikarabati upya imani kwa kuyazungumza mafundisho, maisha aliyoyaishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hilo tu.
Hatuna la zaidi. Hilo ndio lilofanya kila mwaka tuwe tuna muda wa kuzikarabati imani, japokuwa kila mara sisi tunazikarabati imani zetu, si wakati wa mfungo sita, kila mara tuna kawaida, kila mara misikitini kama hivi tunamsalia Mtume, mashehe tunaita darsa mbalimbali za kumzungumza Mtume. Kwenye harusi tunafanya sifa za Mtume wa leo, tasimama na shehe azungumze pale kumzungumza bwana Mtume, ndoa ni kitu gani kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tuzitajidul iman, kutuleta pamoja. Lakini kipindi hiki ni kipindi kinawakusanya Waislamu wengi kwa pamoja na eneo moja, na ni ukweli usiopingika, mambo haya huko zamani yamewafanya watu wengi wakasilimu. Mara moja nilialikwa maulidi kama miaka 6-7 hivi hapa boda hapa Namanga, yuko kwenye zafa, yuko Masai katoka ba pombe zao za kienyeji mle na ubega wake mle, kama nakumbuka hicho kisa, yuko na ulikuwepo. Katoka kaja mpaka nilipokuwa mimi tunapita, wakawa wanamzuia, atakuchafua wewe, ananuka pombe. Nikamwambia mwacheni. Hapana shehe, nikamwambia mwacheni. Nikawauliza swali, nyinyi ndio mmemuita kutoka mle baa, nani alimfuata kule ndani akamtoa? Mlimuita nyie? Hapana. Alimtoa nani? Mwenyezi Mungu. Na mwacheni. Mmejuaje pengine ndio salama yake, kama baada ya sasa hata rudi tena kunywa pombe? Mmejua? Mwacheni. Zunguka na yeye Masai na pombe lake hivyo hivyo, ananuka pombe kweli kweli, wanakereka. Nikamwambia mwacheni, hivi hivi alivyo, mwacheni. Tumezunguka mpaka tuliporudi pale msikitini, yule Masai akasilimu. Atatamkaje kalima shahada na ananuka pombe? Nikamwambia nyie vipi? Tukimzuia tusubiri pombe ishe, akifa kabla ya hapo. Sisi tunataka asilimu, pombe imeisha, kafa sasa huyu, kabla pombe haijamtoka. Mungu tunakwenda kumwambia nini kuhusu Mwenyezi Mungu tutamwambia nini kuhusu huyu mja wake anataka pengine angekufa katika Uislamu huyu. Mapenzi ya mtume, sisi tumepita zetu na mtume wetu. Masai imemtoa huko kwenye pombe zake huko. Kumbe Mungu kutupitisha pale ilikuwa ni sababu ili rehema ya Uislamu imfikie mja wake aliokuwa ndani ya baa na kunywa pombe huko, pombe katoka. Na leo ni khamsa salawati. Ndio Masai pale Namanga, khamsa salawati, yani kana Namanga namkuta alikuwa mlevi mahir, mlevi hodari hapa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na nyinyi mbadilike, acheni kuimbaimba tu mapenzi ya Mtume, acheni kuimbaimba, badilike tabia zenu, mienendo yenu. Sallallahu alaihi wasallam, tunazungumza mengi, tunazungumza mengi, lazima tujipime. Hapa kuna baadhi yetu Waislamu wametoa sadaka zao.